Haji Mwinyi Mngwali, kwema?
Kwema.
Pole kwa kupoteza mchezo.
Namshukuru Mungu ndo game.
Tuambie mchezo ulikuwaje dhidi ya Singida Big Stars?
Mchezo ulikuwa mzuri, nadhani mistake zetu mbili tulizofanya ndo wamezitumia, lakini mchezo ulikuwa mzuri kwa upande wote timu mbili.
Labda Singida waliwazidi sehemu gani?
Singida hajatuzidi sehemu kubwa kihivyo kwa sababu wametuzidi kiduchu experience baadhi ya wachezaji wetu nao vitu vili tofauti sometimes vinaonekana.
Ni eneo gani ambalo Singida waliwashika sana?
Eneo walotushika sana ni baadhi ya sehemu moja au mbili, tuseme midfield kidogo na striker kidogo, ule Brazil alotufunga basi, lakini sehemu zote tuko sawa sawa mimi naona.
Umecheza na timu ambayo imebadilika jina na baadhi ya nyota wameongezeka, ambao tunajua Singida Big Stars imepanda ligi kuu kwa msimu uliopita, lakini ile wakati Singida United wewe umecheza na baadhi ya wachezaji bado wapo. Utofauti mkubwa umeona ni upi?
Au tofauti ni ule ule tu, kwa sababu mchezaji ni sawa sana kuhama kwenye nyumba ya kukodi, ukaenda sehemu nyingine lazima ukubaliane na mazingira, lakini wachezaji ndo wale wale. Sisi tumepoteza confidence basi tu.
Yaani mmepoteza umakini.
Umakini tu, lakini kocha ashaona ataenda kufanyia kazi, game inakuja tutajipanga vizuri.
Kwamba ilikuwa ni pressure ya mchezo kutokana na aina ya wachezaji ambao wako nao ama ni nini?
Mimi naona ni wametuwahi tu, kwa sababu hata kipindi cha pili sisi wenyewe tumekaa tukatulia, lakini Mungu hajapenda leo tushinde, lakini game inakuja tutafanya vizuri inshallah.
Wakati tunaangalia mpira kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanasema Haji Mwinyi Mngwali ni mchezaji mzuri, lakini tunaona kama mguu anauvuta sana, ni kama vile mguu unakusumbua. Hebu tupe ukweli wa mguu wako.
Kweli ni mistake tu kidogo, kweli na challenge kwenye mguu kidogo, lakini naufanyia kazi kwa sababu uwanja wetu unaijua, viwanja vyetu vina zege chini na kwa mtihani kidogo.
Labda mguu unasumbua nini? Madaktari wanasemaje kuhusu mguu wako?
Mguu wangu mimi nimetumika sana tu, lakini tukianza ligi raundi ya pili nadhani watatumika wengine, mimi nitapumzika.
Unapumzika kwa maana unaacha mpira au unakwenda kujitibia?
Hapana, siachi mpira.
Sawa, mchezo unaofuata ni dhidi ya Yanga Sports Club, pia ni chama lako la zamani ambao umecheza kwa mafanikio makubwa, naweza kusema hivyo. Vipi unajipanga na utakuwa mchezo muhimu kiasi gani kwako wewe kama mchezaji?
Sisi kwanza kitimu, sisi kama sisi tumejipanga, mchezo unakuja tusitupe, na mimi kama mimi nitaona nionyeshe nisaidie timu yangu, kwa sababu game inakuja lazima tusipoteze game, kwa sababu tuna malengo pia, hatujapoteza bado.
Tukija kama wewe kama mchezaji utakuwa na umuhimu namna gani kwako ukiangalia ni chama lako la zamani Yanga Sports Club, mzee wa kumwaga maji ukisia wii, wanamaliziaje?
Wow, umuhimu upo kwa sababu sisi kama sisi, kocha leo kaona mapungufu hata kama kidogo kakwazika kidogo, lakini lazima akubaliane na kocha wetu kwa tumezidiwa upande fulani, achukue makosa yetu, game inakuja tufanye vizuri dhidi ya Yanga.
Kwa wachezaji ambao unawaona sasa hivi wanacheza Yanga, wanasema kila zama na watu wake. Wachezaji ambao unaona wewe wanaupiga mwingi pale Yanga ni wakina nani?
Wapo wengi. Hiyo itakuwa fitinishaji niseme mtu fulani fulani, lakini wapo wengi wanaocheza vizuri.
Wapo ambao wewe ukiangalia wanakuvutia, na hii ni maoni yako wewe na mtazamo wako wewe, kila mmoja na mapenzi yake.
Kweli wapo nawaona na kila mtu na mapenzi yake, lakini wapo wengi. Naweza nikamtaja huyu akaona mimi simpendi, lakini wachezaji wapo wengi wazuri.
Basi tuangalie katika namba ambao unacheza wewe ambaye anakuvutia sasa.
Ananivutia Yanga. Yupo Malisa.
Lomalisa unamkubali na kupiga mwingi.
Anacheza vizuri kiasi chake.
Kuja kukutana nao sasa tarehe 6.
Mambo kati hapo, kwa sababu kupoteza game sio kama hatuwezi kushinda game.
Na wachezaji wengine ambao unahisi watawapeni changamoto?
Wachezaji watatupa changamoto, mimi nadhani hamna, kwa sababu timu ndo zile zile. Ukiangalia timu ya Yanga timu kongwe na sisi pia yetu ya zamani pia.
Unaambia nini mashabiki wa KMKM ambao walitamani kuwaona siku ya leo mkishinda huu mchezo?
Kwanza wapenzi na wanachama wa KMKM wakubaliana na matokeo, kwa sababu wasikubali sio mshindano, kwa sababu kuna kudraw, kushinda na kufungwa. Sasa leo tumefungwa, apokee matokeo haya, sisi tutajipanga kwa mechi nyingine waje vile vile kama walivyokuja mwanzo.
Lakini kama wachezaji mnakuwa mnaambizana nini mnapokwenda kucheza game kama hii? Afu ukiangalia Singida najua ni timu ambayo utakuwa unaangalia na kuangalia aina ya wachezaji. Mliambizana nini kabla ya kuingia kwenye mchezo huu?
Tumeambizana vitu vingi tu, kwa sababu unajua haya ni maisha katika mpira, haya ni maisha, na hasa kombe la Mapinduzi vipaji vingi vinatoka Zanzibar. Tumeambizana kama sisi na kocha akatuambiza kama yeye, ili tupigane tu tuangalie maisha yetu.
Wengi wanatamani kufahamu malengo ya Haji Mwinyi Mngwali sasa hivi kwenye mpira ni yepi?
Malengo ndo yale yale, kwa sasa hajasoma gazeti mpira.
Kama ambavyo mara nyingi huwa nakuuliza pia na wengi wanajiuliza hivyo, wanasema kwamba Haji Mwinyi ni mtu wa kuhamahama sana kwenye timu, lakini mara hii kwenye KM umekaa. Una mipango ya kuondoka KM kwa sasa? Kuna ofa zinakuja sehemu nyingine?
Hamna, natulia KM sasa hivi kwanza, kwa sababu maisha yangu kwa sasa hivi ni KMKM.
Huna mpango wa kuhama?
Sina mpango wa kuhama kwa sasa hivi kwanza.
Shukrani.
Asante.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo, karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za club. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako wala mpenzi wako ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.
Oh, in! Wow.